Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na tano notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Yeriko Nyerere ambaye ni mwandishi lakini pia ni mwanaharakati kutoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo ameamua kuweza kuweka wazi kutokana na kile ambacho kinaendelea katika ndani ya chama Chadema, lakini pia mvutano uliopo kati ya Chadema na CCM. Ameandika hivi kupitia ukurasa wake wa Twitter: Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, shikilia hapo hapo, huku ma CCM wanaanza kuweseka na kuzungumza mambo ambayo hayapo kivitendo. Koma hapo hapo, tushikilie na hautakuwepo uchaguzi bila mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi na katiba mpya. Tuko tayari kuzuia uchaguzi, tuongoze Baba Lissu. Hayo ni maneno ya Yeriko A Nyerere ambaye ameweka wazi kutokana na kile ambacho Tundu Antipas Lissu anazidi kushikilia katika msimamo wake wa no reform no election, ambapo pia ameweza kusindikiza na video ya makala ambayo imepostiwa na Jambo TV ya Jambo Online. Waliandika kichwa habari kilichosomeka hivi: wakurugenzi hawatasimamia uchaguzi. Amezungumza maneno haya ni ya makala, lakini hapo ndicho ambacho kilimfanya Yeriko Nyerere aweze kuandika ujumbe huu akisema, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, shikilia hapo hapo, hakuna ma CCM wanaanza kuweseka na kuzungumza mambo ambayo hayapo kivitendo. Koma hapo hapo, hatushiriki na hakutakuwepo na uchaguzi bila mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi na katiba mpya. Tuko tayari kuzuia uchaguzi, tuongoze Baba Lissu. Lakini watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti kutokana na hichi ambacho Yeriko Nyerere ameweza kuandika katika mtandao wa Twitter. Wa kwanza hapa namuona anaitwa Mnyasavuvi anasema kabisa, lakini Francis anasema ma CCM, akaweka emoji ya rubbish au takataka, akasema ila sisi Chadema wasiingie kwenye mtego wa kuzuia uchaguzi, mtawapa legitimate reason ya kuwapiga katika jamii ya kimataifa. Chadema imarisheni watu kujiandikisha, watu wa kushiriki, wakileta uhuni na wakutaka watu wakubaliane nalo, kuzuia mawakili akiwake kulinda kura mtiti. No reform no election, akaweka hashtag ya no reform no election. Lakini G7 19 anasema mkutano wote kaongelea Chadema tu, sasa muda wa kuelekeza kuhusu chama chake kitapata wapi, atapata wapi? Amesema mkutano wote kaongelea Chadema tu, sasa muda wa kuelezea kuhusu chama chake atapata wapi? FM anasema na hao maafisa waandamizi wa serikali ni wateule wa nani? Tume ilikaa na chama gani kuteua hao maafisa waandamizi wa serikali? CCM bana, wanajitekenya wenyewe afu wanacheka. Geoffrey Enoch anasema CCM wanajiona wana akili, lakini Lissu naona ana akili kuwashinda wao. Bado sijaona wana CCM yeyote anayeweza kumjibu Lissu kwa kutumia akili zake. Siku zote wanategemea teuzi, hawajawahi kuwa na akili timamu. Lissu ana hoja nzito zinahitaji watu wenye akili kujibu. Ola anasema hata aseme tuingie anjani sasa hivi we are ready mpaka waache madaraka, matapeli hawa. King James wa kwanza anasema makala fanyeni reform ila uchaguzi uwepo, vinginevyo no reform no election, hatutaki bla bla za majukwani. Vijana Kilimo anasema chama changu CCM nakupenda sana. Rais wa Buza anasema unafiki mtupu, jiponze bro, jiponze bro, kuna vitu havina maana. Hii inadhalilisha uwepo kwa ajili ya mtu fulani kwenye chama. Minazi Saidi anasema yani CCM kwa sasa sera zao ni Lissu na Chadema. Anthony Kisigwa anasema kumbe Lissu anaweza bro, Mbona ulikuwa unampinga na kusema mropokaji, muombe amsamaha. Huyo hapo amejaribu kukumbushia ile scenario au ile wakati ile hali ambayo ilikuwa inaendelea kati ya Tundu Antipas Lissu na Freeman Mbowe, na Yeriko Nyerere alikuwa ni mpambe wa Freeman Mbowe. Amejaribu kumkumbusha hapa akasema ulikuwa unamkejeli kwamba Tundu Lissu hana uwezo wa kuongoza, lakini no reform no election amekuja kuandika tena kuwa hatuongee hatufikirii, amekacha kichwa. Andika vizuri comment yake hapa. Lakini White Chaga anasema unawaamini hawa watu? Sajo Zabron anasema Lissu anajua kudili na vibaka na matapeli wa kisiasa, aungwe mkono. Tiba Asili anasema washaanza milio huko. Mlume anasema naona wana CCM wenyewe wanacheka anavyoongea. Clement anasema kaka, hivyo sio wewe yule uliosema chama chenu kinakufa baada ya miezi miwili tu kikiwa mikononi mwa mwenyekiti wa sasa, au sijakuelewa? Lakini Amerika anasema umejaa unafiki mwingi kweli kweli. Nyama Ndezi anasema jimbo la Kigamboni litaongozwa ukiwa Kilingeni Mbutu. Daniel Samson anasema una tweet kinafiki mno, mwenye akili tunaelewa lengo la tweet zako, lengo si kuunga mkono wala kumsupport Lissu. Silabanga anasema Mingele Novi kwa sasa, Mingele Nove au kwa sasa hapana, kila kitu anachagua mwenyewe, halafu anasema kuna uchaguzi. Samia Suluhu Hassan, Emmanuel Nchimbi, Amos Makalla, hurumieni wa Tanzania wanaokufa kipindi cha uchaguzi. Chadema akili kubwa inapenda wananchi wasife. No reform no election. Antigone FM anasema tukapiga uchaguzi ili uweje, tukatekwe, tukapigwe, tukabambikiwe kesi. Lakini mkuu anasema ulisema Lissu hafai hakuwa hata kiongozi wa kikundi cha watu watatu. Albert Malengo anasema anakaweka emoji ya kucheka. Lakini Big anasema mbona kama unatukejeli hivi? Aha, sisi wafuasi wa mapanki. Lakini Newton anasema kumbe bro Yeriko anajua upinzani sio ugomvi, wengine wamezira. Majibu anasema tunakukaribisha ukae mstari wa mbele kumzuia Tundu Antipas Lissu akifeli ucheke tena. Mtanzania kaka anasema waweke hata watu wenye mvuto wa sura kidogo kama wakina Kikwete, then time watu wadaye sasa kama huyu mzee is scared I say. Evans anasema huku unaandika hivi na kule unaandika vile. Kevin Mwenezi anasema daraja la mama jimbo Ukonga katika Mzinga mtaa wa Magole Mbunge. Akaweka hapo daraja lenyewe ndo hili hapa. Lakini pia anaitwa J Sco anasema unafiki ni mwingi mno. Maverick anasema mbona makofi machache. Kugusuru anasema ile miezi miwili ulisema chama kitatawaliwa kitakuwa kimekufa akichukua Lissu, haijapita tu ndugu Amwanya. John Madeleke anasema bado siku ngapi chama kife? Noni anasema mnafiki mkubwa. Medi Suya anasema anaweka emoji ya kucheka hapo, lakini Chadema ongeeni kinu huku chungu kimeanza kupata moto. So hayo ni maneno ambayo watu wameweza kuandika katika mtandao wa Twitter, lakini nataka nisome comment mbili tatu za mwisho. Dan Dizo anasema mlio tayari. A man of Wise anasema umeshindwa kumtagi kwenye akaunti yake sahihi. Hypocrisy. Lakini anapenda Tanzania anasema this is sound like a circus. Circus. Mna uhakika Yeriko anamaanisha anachokiandika? Wambura anasema ukitaka kujua CCM ni waoga wa kupindukia, msikilize katibu wao Anasema uchaguzi wa serikali za mitaa hakuna mtu alipita bila kupingwa wala kuenguliwa, hasa sisi inabidi twende nao kiulalo ulalo. Lakini Modesti anasema namna hiyo kaka jasusi, bado chama kinakuhitaji bana. Lakini Eli Chapo anasema ukisoma kumuelewa mzee wa Zikomo utajua anajua kwamba hii ni mbungi, hakiwezekani na anachokifanya ni kumpaka mafuta au kwa mgongo wa chupa tu. Mheshimiwa sana mwenyekiti. Mobutu Sese Seko anasema mambo yameiva. Hiyo ni comment ya mwisho kabisa katika hili chapisho ambalo Yeriko Nyerere ameweza kulichapisha katika mtandao wa Twitter, na watu wengi wameweza kutoa maoni kutokana na hichi ambacho ameweza kukichapisha. Jina langu ni DWKO TV, tukutane katika ulimwengu wa siasa. Lakini pia unaweza ukashusha comment yako katika sehemu ya comment section, lakini pia unaweza ukatufuata katika mitandao ya kijamii kwa kuandika KOTV_. Tukutane wakati ujao, bye bye.